Mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu hii ya Mambo Bayana. Baada ya kuwa naye mwenzangu Kazo Mongela, nami narudi tena, ninao wageni wawili. Ikiwa siku ya leo kama unavyofahamu ni siku ya kimataifa ya wazee, kwa hivyo Kenya pia nasi tutaweza kusherekea siku hiyo ama kuidhinisha siku hiyo, siku hii ya leo ambapo ni mkono wa matumaini uzeeni. Mtazamaji, nao wageni wawili kutoka mkono wangu ama yule aliye karibu nami hapa zaidi ni James Kinuthia ambaye ni mkurugenzi wa SJ Remedial Home for Elderly. Hilo ni shirika la kibinafsi.
Yes.
Upande mwingine pale kando ni naye Anthony Micheni ambaye ni msimamizi wa shirika lingine la kibinafsi linalofahamika kama Gocare Health Solutions Limited. Hayo yote ni mashirika ya kibinafsi ambayo yanahusiana na kutoa ama kuwashughulikia wazee, kutoa huduma bora kwa wazee ambao pengine hawako nyumbani, mnao pale katika zile nyumba za wazee. Maanake siku hizi naona kuna nyumba za wazee nyingi Kenya. Mtazamaji, kukufahamisha tu ni kwamba siku ya kimataifa ya wazee duniani ilianza kusherehekea ama kuidhinishwa kuanzia mwaka 1990. Kenya pia nayo ikajiunga katika sherehe hizi. Kwa hivyo siku hii ya leo sijui una washerekeaje ama unaidhinishaje siku hii ya leo, unawakumbukaje wazee ama unawasifu kwa namna gani? Kumbuka ni watu ambao wameishi, wameona mengi, wanasema kuishi kwingi kuona mengi, lakini kuliko siku hizi wanawekwa kando kidogo. Wataweza kutueleza palikoseka wapi, Wakenya walienda kombo wapi, ama Afrika hasa ilienda kombo wapi? Karibuni.
Asante.
Tuanze moja kwa moja na umuhimu wa siku hii ya leo. Tunaweza anza na wewe James, umuhimu wa siku hii ya leo.
Umuhimu wa siku ya leo ni kusherehekea wazee. Na ile kitu muhimu saa hii ni kuangalia mambo ya aina mingi. Kama Afrika ama Kenya, kuna mambo mingi sana yenye tunafaa kufanya ya wazee. Lakini kwa hii ya mwaka hii 2021 ni mambo ya kufikiria mambo ya dijitali, kuelimisha wazee mambo ya udijitali.
Hiyo ndio mada ya mwaka huu, kuelimisha wazee kuhusu mambo ya dijitali.
Yeah.
Anthony, tuelimishe wazee kuhusu mambo ya dijitali. Naona wale wachanga kama sisi ndo pengine tuna uzoefu wa kutumia ile dijitali. Unaenda unamwambia mzee sasa, ama hii dijitali, hii kauli mbiu ya mwaka huu ina maana gani haswa?
Yeah, asanti kwa swali. Mwaka huu kama vile mwenzangu amesema, tunasema ya kwamba usawa wa kidijitali kwa watu ambao wako umri yoyote. Ukweli mambo ni kwamba dunia ambayo tunaishi saa hizi, teknolojia imeweza kuingia katika maisha yetu kwa njia pana na refu, njia zote, kibinafsi, kwa mashirika, hata vijijini. Kwa hivyo hii mwaka ni kukumbusha watu ya kwamba hata watu wazee, watu ambao wameimarika kiumri na ni wazee pia, tunastahili kuwajumuisha kwa hii maisha mpya ya kidijitali ili wasiachwe nyuma. Kwa hiyo ili maisha yao pia waweze kuwa pamoja na mambo, maisha yao pia iweze pia kuwa imesaidika na hii teknoloji ambayo imekuja saa hizi. Vitu kama simu za rukono wajue kuzitumia.
Oh, kwa hivyo mtawapatia simu muwafundishe ama nini itafanyika katika hii kauli mbiu hii?
Kwa mfano nikisema simu kama za rukono ni kwamba mazungumzo siku hizi unapata inafanyika sana kwa vitu kama simu za rukono, na pia mtu ambaye ni mzee pia ana hiyo haki ya kuzungumza na watoto wake wakuwa mbali ama kufanya kazi zake. Kwa hivyo anapoachwa nyuma bila kujua jinsi ya kutumia hii dijitali ambayo ni mpya ambayo imeingia kwa maisha yetu kama binadamu, wanakuwa wametekelezwa. Na hiyo ndio tunasema hawastahili kutekelezwa. Wanastahili kuja pamoja na kila mtu na jinsi dunia inavyoendelea pia wawe pia kuendelea na kuwe na huyo usawa.
Pia nao waweze kuelewa yanaendelea.
Yeah.
Okay, ni sawa. Pengine kwenye mashirika yenu ya kibinafsi, siku kama hii ya leo tarehe mosi Oktoba, huwa mnaiadhimisha vipi? Tuanze na wewe James, huwa mnaiadhimisha vipi?
Sisi tunakuwa tunaadhimisha hii siku na njia kuu sana, kwa sababu ni siku ambayo inapatia hata wazee motisha na kujua kuelimisha mambo yanayoendelea kwa dunia. Ndio kuleta usawa, isikuwe wazee wameachwa nyuma. Na mara mingi mimi hufanya Kuleta community pamoja kwa facility ama kwa shirika langu, tunakuwa na tunasherekea, tunaongea mambo ya wazee, zile shida wako nazo na vile tunaweza zitatua. Kuna hii mambo ya vijana na wazee, so tukiita vijana wanakuja wanapata wazee, tunaelimisha, hiyo gap inaisha. So unakuta sana sana tunaongea sana mambo ya wazee, tunakula pamoja. Ni kama leo jioni tutaenda saa 10 hivi tutaenda kwa mkahawa pale karibu na Two Rivers Lebon. Tutaenda hapo tusherekee, kwa sababu hatuwezi enda pale kwa wazee kwa sababu ya COVID.
Okay.
Sasa inabidi sasa, miaka hiyo ingine tulikuwa tunafanyia huko kwa wazee, lakini sasa hatuwezi enda huko, tutaenda
Sherehe zitakuwa za kimya kimya kwa sasa kwa sababu ya pia hamtaki kutangamana na wazee sana.
kuchanga, hatutaki.
Pengine Anthony, kwenu mnaiadhimisha vipi?
Siku ya leo ni muhimu sana kwa watu ambao ni wazee. Tunafanya ile tunasema kupause ama kupunguza mwendo kidogo ili tukumbushe watu ya kwamba watu wazee pia ni muhimu kwa jamii na kwa taifa. Siku hii ni muhimu na tunaadhimisha kwa njia mingi. La kwanza huwa tunafanya what we call sensitization ama awareness ya rights ama za watu ambao ni watu ambao ni wazee na jinsi ambao tunastahili kuwatunza na pia kujali maslahi yao kama watu wazee.
Za wazee ni kweli. Kwa hivyo mnafanya hiyo sensitization kwa vijana, vijana na umri mwingine wa
No, yes. Alafu kitu kingine tunafanya pia, tunajua kwamba kuna watu ambao ni wazee wengi vijijini, katika ufukara na pia shida mingi. Tunafanyanga what we call medical camps, kusaidia wale ambao maybe wako vitongojini na wajiwezi. Tunakuja kwa ushirikiano na mashirika mengine kama ni serikali, hizi za kibinafsi, tunawasaidia kuonyesha umuhimu wao na pia kusaidia kama kuna magonjwa wako nayo waweze kuonekana, waweze kupata matibabu. So tunafanyanga kwa njia mingi na njia kadhaa, lakini pia unapata wakati kama huu, wakati kuna hii ugonjwa wa corona, unapata kuna vile mambo mingi hayawezi fanyika kwa sababu ya pia they are the most, hao ndio zaidi wanapata vulnerable kwa ugonjwa kama huu. So utai kuwaleta mahali ambapo upate wako na hiyo exposure. Lakini kuadhimisha, tunaadhimisha, tunasherehekea na pia kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa watu ambao ni wazee.
Tunaelewa kwamba umri wa mtu atakayesemekana huyu ni mzee ni kuanzia 65 kwenda juu kama sijakosea. Pengine hapo awali watu kama hawa walikuwa tu tunaishi nao nyumbani, lakini sasa hizi karne hii tunaona kwamba wako kuna hizi nyumba za wazee kwenye watu wenye wana umri mkubwa wanapelekwa kule. Tulikosea wapi ama tulienda kombo wapi? Mbona kitambo tulikuwa tunaishi nao vizuri, iweje iweje leo wanatolewa nyumbani wanapelekwa kwenda kushughulikiwa kwenye nyumba za wazee?
Ile kitu inafanyika kwa saa hii, niongee hiyo kidogo, ni kwamba kuna hiyo watu wanakuwa wazee wengi, naye nchi imefunguka, dunia imefunguka, unakuta watu wanaenda kutafuta riziki zao mbali mbali mbali, na watu wamesoma. Hiyo elimu imefanya watu watoke mbali, wanaenda kutafuta kazi mahali ingine, ama wanapewa kazi mahali ingine. Alafu kuna tena kama maugonjwa ama zile vitu zinasubua mtu kama zile za akili. Ukizeeka unakuta unasahau sahau. Saa ingine inakufanya familia inashindwa, sasa huyu tutamfanyia nini? Na venye wanakupenda hawawezi, wanataka usaidizi. Sasa unaweza kuta mtu kama huyo maybe hana bibi, maybe hana watoto karibu, mwingine ako France, mwingine ako India, walienda kazi. Sasa unaona mzee kama huyo ndio angaliwe mzuri, ujue amekula chakula mzuri ya mchana, ameangaliwa na watu wamesomea kumwangalia. Unakuta ukifanya hivyo hata wewe pahali huko Unafanya kazi ukiwa huna
Huna msongo wa mawazo pengine kufikiria sijui mama ako vipi, sijui baba ako vipi.
husongwi na mawazo. Ukitaka kuja kumtembelea unakuja, ukitaka kuja unamchukua siku mbili tatu, mnaenda mnafurahia pamoja.
Labda niongezea hapo kidogo. Hiyo utunzi, kuna ambao wanatunzwa huko manyumbani, care facilities, lakini unapata pia familia nyingi pia zimeweza kukubali ile ya kwamba kwa sababu ya kwenda kutafuta riziki, kazi, shule, hawezi kuwa na wanatunza wazazi wao ama watu wazee kila siku, kwa sababu wanataka pia maisha yao iweze kuendelea. Unapata pia tumekubali pia ile ya kwamba wanaweza tafuta ile tunaita professional care, manyumbani, anatafuta kama ni muuguzi anakuja anakaa na mpendo wako nyumbani, kuna mtu ambaye anamshughulikia.
Kwa hivyo yuko nyumbani lakini kuna mtu anamshughulikia
Kwa hivyo unapata kuna options ama njia mbadala. Kama huwezi mpeleka mahali atunzwe, wamekubali pia unaweza tafuta mtu msaidizi ambaye kuna mataalamu ya kutunza watu wazee ambaye anakuja na anakaa naye nyumbani.
Anasaidia. Tuzungumzie kuhusu hizi pesa za uzeeni ambazo tangu zilipoanzishwa humu nchini, nafikiri ni kama mwaka wa 2007. Tuzungumzie, sijui kuna tetesi ama kuna lawama kwamba hazifiki kwa muda ufaao. Nakumbuka kuna hata mswada hapa ambao ulikuwa unafaa katika bunge la Seneti na Seneta Rose Nyamunga kwamba wanapendekeza kwamba pesa hizi zipelekwe ama serikali za kaunti ziweze kuingilia kati, zisaidiane na serikali ya kitaifa katika pengine kugawanya hizi pesa ama kufikisha zile pesa kwa wale wazee. Tuelezeni changamoto wale wazee mnaopatana nao kila siku, mnaoishi nao kila siku, changamoto pengine katika kuhusu kupata hizi pesa za uzeeni, ama ni yapi ambao wanapitia kuhusiana na hizi pesa za uzeeni?
Changamoto ni mingi ukiongea kuhusu hizi cash transfers za watu ambao ni wazee. Na kwanza ni kushukuru serikali kwa sababu imeanza ama ilianza hii mpango ya kupea watu wazee pesa. Ni mzuri, lakini bado kuna changamoto kadhaa. Changamoto la kwanza ni unapata ya kwamba sio wazee wote ambao wanastahili kupata hizi pesa wanazipata. Saa zingine unapata kwa usajili wa watu kuna watu ambao wanaachwa kwa hii mpango, na unapata ni hizi tu njia ambazo si za haziko, hakuna usawa, unapata kuna hizo changamoto. Changamoto zingine unapata saa zingine pia serikali hizi pesa zinachelewa kupatiwa watu ambao ni wazee. Tunapata wanakuwa na shida kwa miezi mingi kabla hizi pesa zikuje. Saa hizi pia tuko katika wakati ambapo the economy ni mbaya kwa kila mtu. Sasa ukiongezea wazee ambao ni watu ambao wazee hawana ajira, hawana jinsi ya kujikimu kimaisha, changamoto zinakuwa ni ngumu na ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tungeomba serikali ya kwamba hata hizi pesa ambazo wanapea wazee ambazo ni shilingi 2000, saa hizi vile dunia iko saa hizi na jinsi mambo ilivyokuwa tulipokuwa tuna hii mpango ulipokuwa unaanza na saa hizi maisha yamebadilika. Kwa hivyo ni vizuri hata hii pesa iweze kuongezewa, ingie kwa budget, iongezeke ili watu waweze kupata, na pia kuhakikisha kwamba kuna urahisi wa watu kuweza kupata pesa. Saa hizi unapata ni wanaenda kwa bank, wengine kufungua accounts ni shida kwa mabenki. Kwa hivyo kuna changamoto kadhaa na tunaomba ya kwamba tunapoendelea serikali inaweza kuangalia hizi changamoto iweze kuzisuluhisha na pia kuhakikisha kwamba watu ambao wanastahili ambao ni wazee wanaweza kuzipata, si kupea wengine, wengine wanakosa. Ambapo unapata watu wameandikwa majina lakini hazifikii watu ambao wanastahili kuzipata, zinafikia watu wengine, labda guardians ama watu ambao karibu na wazee wanachukua zile pesa kwa sababu hakuna njia mzuri ya kufuatilia.
Tofauti.
Hiyo mswada ambao pia uko kwa Senate ni vizuri hizi pesa zikuwe pia devolved, because pale katika serikali za magatuzi ziko karibu na wazee.
County.
Kwa hivyo hao ndio wanajua vitongoji mahali ziko hizi wards na all that. Ukilinganisha na serikali kuu ambayo inafanya mambo kutoka wapi? Ofisi kuu ya serikali kuu. Kwa hivyo ni vizuri pia kupunguza hizi changamoto, pia hizi pesa ziweze kuwa zikuwe devolved, ziende kwa serikali za magatuzi, na pia serikali za magatuzi pia zikuje ziingilie pia ziweze kusaidia na kurahisisha na pia kubajetia na kuweka pesa, kuongeza pesa ambayo serikali kuu Imeweka kwa bajeti.
Zisaidie kurahisisha. Pengine James, kwenye shirika lako, sijui kama mmepata changamoto kama hizo, wazee wenye pengine wameandikishwa lakini wako na changamoto kama hizo, na ni vipi mnavyowasaidia?
Ile kitu naweza sema kulingana na hata hii siku ya kuadhimisha hii mwaka ya wazee ni kuhamasisha wazee na tena serikali isaidie hawa wazee at least kuwe na njia ya kuweka kama kwa sahii siku hizi kuna M-Pesa. Kwa sababu tena kutoa mzee maybe ako na shida ya kutembea, unakuta inakuwa ngumu sana kumpeleka huko kwa benki kupanga laini, na tena hii COVID hatujui itaisha lini. So mimi ile kitu naweza sema ni venye inaweza fikia wazee virahisi na mitambo hii ya kidijitali, M-Pesa ama zile zingine kama Airtel Money.
M-Pesa.
Kuna hiyo mambo inaweza wekwa na kila mtu apate pesa zake bila kushida akitembea sana.
Kwa hivyo wito wenu kwa serikali pengine tu ni kuweza kurahisisha katika ile hali ya kupeana, kufikisha zile pesa kwa wazee. Wito wenu kwa jamii, manake hawa ni wazee, ni mama zetu, ni baba zetu, ni babu zetu, nyanya zetu. Wito wenu kwa jamii katika hali ya kusaidia kushughulikia wazee.
La kwanza ni kukubali na kujua ya kwamba watu wazee ni muhimu na kwa jamii ni watu ambao wanastahili. Watu ambao ni wazee unapata ya kwamba wamechangia kwa njia mbalimbali kwa maisha, kwa jamii, kwa taifa, wamechangia kwa njia mbalimbali.
Naona hekima.
Na wanapofika hii umri ambao ni imekomaa ya uzee, tunastahili kuelewa hivyo na kuhakikisha kwamba wanashughulikiwa vizuri, mahitaji yanaangaliwa, their rights zimeshughulikiwa vizuri, hakuna kudhararishwa ama ku abuse.
Vilivyo. Sawa. James, upande wako
Mimi ile naweza ambia wenzangu, jamii na community, kwa sababu sisi wa Kenya tunaishi pamoja.
jamii
Nakuta jamii mingi zinaishi kwa nyumba moja, boma moja. Kitu ya kwanza ni kuwapenda, kwa sababu kile bila kupenda mtu hakuna chochote unaweza mfanyia.
utamfanyia?
Ya pili ni kujua hawa watu wako na uwezo, na usitowasaidia kupata hiyo uwezo, hata wewe haiwezi kusaidia wewe. Kama mzee ako na mali, kama wewe huwezi msaidia kuangalia ile akizeeka, hata wewe hutapata.
Inaweza potea. Ni kweli.
Na tena kuna hiyo blessing. Baada ya kufanya hiyo mambo yote, utakuta wazee watafurahia na tutakuwa na nchi yenye inapendekeza.
Yenye amani. Ni kweli. Mahali pazuri hapo pa kukamilishia mjadala wa leo. Wazee ni baraka, wazee ni hekima, wazee ndio ambao watatupatia maswala ambao waliona na yatakayo walioshuhudia nyumaye na yatakayokuwa mbeleni. Mtazamaji, tunakamilisha mjadala wetu hapo siku hii ya leo ambao ni siku ya kimataifa ya wazee duniani. Nimekuwa naye James Kinuthia na Anthony Micheni ambao ni wasimamizi wa mashirika ya kibinafsi ya kushughulikia wazee. Wanasema ukipenda unaweza peleka mzee pale kwenye zile nyumba za wazee, ama pia uweze kupata msaidizi atakayekuja nyumbani kwako kushughulikia mzee, ili mradi tu aweze kupata maisha mazuri, aweze kutambulika, aweze kujihisi ni mmoja katika jamii. Kumbuka ni karne tofauti hii na watu wana shughuli mbalimbali, mara mwingine anakwenda wapi, anakwenda wapi, mzee anabaki peke yake pale nyumbani. Lakini cha msingi pia ni wito kwa serikali kuhakikisha kwamba pengine wanahusiana na serikali za kaunti na local administration pia pale machifu kuweza kusaidia wale wazee kuweza kupokea zile pesa zao za uzeeni ambazo ni kama 2000 kila mwezi ambazo napeana katika muda wa miezi miwili hapo, iweze kuwafikia na wala isiende kwa mtu mwingine. Tunakamilishia hapo, sina la ziada. Tufanye vivi hivi tena inapofikia Ijumaa ijayo, na kutakia siku njema. Kwa niaba ya mwelekezi na watarishi wote wa kipindi hiki cha Kudzacha, mie ni Kamche Menza na kutakia siku njema hadi atakaporidhia Maulana. Kwa heri.